Alafu tuje tupange tena kongamano jingine la wote. Tofauti inakuwa moja tu, ujumbe ndio utakuwa tofauti. Hiyo ndio inaweza kuwa kisingizio, lakini wanapokuwa wamepanua mipaka kwamba njooni nyote, na waza ni kama wanafikiri kama mimi ninavyofikiri. Mungu akasema si vema, nitakufanyia msaidizi. Wengine wao wanadhani msaidizi ni pale tu anapokuwa mke. Wewe binti huna mume, bado wewe ni msaidizi. Mungu amekudesign, yani mambo yako kusaidia mambo yawe mepesi kwa maisha ya wote. Wewe kijana huna mke, maisha yako kama husaidiwi na huyu binti na huyu mama, huendi popote. Wachungaji mtakubaliana na mimi. Huyu mama kama hakusaidii kufika mbinguni, hukanyagi. Funga na kuomba siku 70, usile wala usinywe. Ukitoka kama huyu mama hataki uende mbinguni, hufiki. Hebu muangalie jirani yako, muulize, wewe utafika? Huendi. Akiamua hiyo huduma ife, inakufa. Sasa nawaangalia hawa kwa sababu nawapenda zaidi kuliko wale wanaume wengine wako kule, lakini wanaume hawa pia nawashukuru sana Mungu kwamba mko hapa. Hebu Abigaili tuwapigie makofi wale wanaume wanaowapenda Abigaili wote wako hapa. Hebu simameni kule mliko. Simameni wanaume wote wale, kina Calebs, kina vijana, tusimame wale tulioko kule na ninyi pia huko. Hawa wanastahili makofi na vigelegele vya Abigaili. Wanahitaji, ni wanaume wanaowapenda Abigaili, wanataka mfanikiwe. Amen, haleluya. Mnaweza kuketi. Sio lengo kwenda mbinguni tu, lakini maisha yote kila mtu anahitaji msaada ulio wa hakika na msaada ulio sahihi. Hakuna taifa linaloweza kuishia motoni kama wanawake wa taifa hilo watakataa kutangulia motoni. Wanawake wa taifa hilo wakikataa kutangulia motoni, hilo taifa lote litapona na moto wa jehanamu. Kwa hivyo thamani yako Abigail kiongozi, thamani yako Abigail mshiriki, kama memba wa Abigail, ndiyo kitu pekee kinachotufanya sisi sote kuweko mahali hapa katika juma hili. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya juhudi zote ambazo zinafanyika kutokea kona zilizo tofauti. Tuko na watu wa media hapa, tuko na watu wa muziki hapa, tuko na administration ya ENCC. Najua inagharimu coordination ya vitu vingi ili watu waweze kuwako mahala pamoja. Kwa namna ambavyo macho yangu huwa yanatazama, Mungu amenipa neema ya kutembea chini ya roho tunaita the spirit of excellence, roho ya akili njema. Mnaweza kuwa mmetoka mbali, mmeburuzana na vingi, mkafanya vingi kwa namna iliyo bora kabisa. Kuna watu wamepamba, kuna watu wametengeneza, hiyo mandhari imekuwa vizuri. Na mimi nikija siangalii kwanza mlichofanikiwa mkafanya vema, sitafuti, lakini macho yangu automatically huwa yanaona kwamba hii haiko sawa, hii haiko sawa, hii haiko sawa.
Na kwa sura hiyo, lengo sio kuwakosoa mjisikie kuwa hamkufanya vema. Lengo huwa ni kuleta hiyo roho ya ubora ili vilivyopungua vifanyiwe kazi na kila kitu kiende kwa uzuri wa utaratibu. Najua tumekuweko hapa kwenye ukumbi huu kwa miaka kadha sasa, na kama miaka miwili au mitatu hapo nyuma nilikuwa nasikia kabisa kushuhudiwa moyoni kwamba tumevuka kiwango cha ukumbi huu siku nyingi sana. Kama hakuna ukumbi ulio mkubwa kuliko huu Chalinze, pengine tunaweza kugharimika kuvuta makongamano haya au Morogoro au Dar es Salaam, au itatulazimu kuyaweka kwenye mahema mahala fulani pa uwazi mkubwa zaidi. Na hii ni kitu kilicho wazi kabisa. Juma moja lililopita hivi nilikuwa nimeenda kule njia nne kwa ajili ya kuhudhuria uzinduzi wa kwaya yao. Idadi ile ya watu walioko pale kwa ajili ya uzinduzi wa kwaya inazidi hawa nadhani. Sasa mkiniambia kwamba Chalinze ndio hawa wamekuja, kuna kitu nadhani tunapishana mahala. Inawezekana kwamba au wachungaji hamhusiki kuwasaidia Abigail, au hawajajua umuhimu wa hilo kongamano. Kwa hiyo kabla ya kuandaa kongamano, basi mwanze kupitisha semina ya kuwafanya watu wajue kwa nini tunahitaji kwenda kwenye kongamano. Kwa hapa mnaniambia kona ya kule tu ndio hivyo, hatujaongelea kona ya Kibaha, hatujaongelea parish nyingine zozote. Sasa lengo la kongamano sio kuwa na idadi kubwa ya watu. Lengo la kongamano ni wote waliokusudiwa Mungu awahudumie. Kwa hivyo tunapozungumza watu tunaowaacha huko nyumbani, inawapasa kuwa makini, kwa sababu unaweza kukuta mtu anachokihitaji ni ufahamu ufunguliwe katika eneo fulani na maisha yake yaanze kwenda kwa wepesi, na Mungu awahudumie walio wengi. Haleluya. Tarajia kukutana na moto wa Mungu katika kongamano hili. Hii sio maneno ya kuongea ili nikutie moyo, labda nianzie hapo. Nilikuwa katika roho siku ya jana na nikaona jambo la kushangaza hivi. Niliona gari kubwa kama haya maroli, lakini maroli yale yasiyokuwa na container, roli la wazi, limebeba transformer kama za umeme za TANESCO. Wangapi tunaelewa transformer? Wangapi hatuelewi transformer? Okay, wote tunaelewa transformer. Ni transformer zilikuwa mpya, ila zilikuwa kubwa sana kiasi kwamba gari inaenda ikiwa inaelemewa kama inataka kuanguka. Na akasimama mtu mmoja juu ya lile gari, akasimama, zile transformer zilikuwa kama tatu hivi, akashika transformer moja kwa mikono yake akainua, nikiwa nashangazwa kwamba huyu ni mtu wa namna gani? Nilipotoka kwenye yale maono ndipo nilijumlisha lazima awe malaika. Akainua transformer moja akaitupa chini. Ilipokuwa inadondokea ni karibu kabisa na miguu yangu. Ilipofika chini ikawa gunia kubwa la mkaa, kubwa la mkaa. Akashika na nyingine akaidondosha, ikawa gunia jingine kubwa la mkaa, alafu mkaa mwingine umemwagika kidogo hivi unataka kuungana na mkaa wa gunia jingine hapa.
Na nikalisukuma ili gunia jingine kwa mguu kidogo ili kutenganisha mikaa isiungane. Na akiwa na push ile transformer ya tatu, ndipo Roho wa Mungu akaanza kunihudumia. Nikamuuliza Mungu, kwa nini transformer inakuwa mkaa na kwa nini naona mkaa? Nilichokuwa naomba ni kitu tofauti. Roho wa Mungu akaniuliza kwamba kina nani wanashughulika na mkaa zaidi? Nikasema kina mama jikoni. Sasa no, ni Abigaili. Nikasema oh, kwa hiyo Mungu unamaanishaje hapa? Anasema Mungu anasema huku duniani utaona kama mkaa uliosogeleana, lakini hapa katikati kuna transformer zina transmit kitu kingine kwenda mbinguni, na mbingu zinaachilia kitu kingine ambacho hamwezi kukibeba kama kikija chote. Kwa hiyo transformer inapoza. Nyinyi huku duniani mnaona kama mkaa, lakini kule mbinguni ni currents zenye nguvu za umeme zinatembea. Nikatoka katika wakati ule nikasema nifike haraka Chalinze. Hii ndio sababu najua kwamba utakamata moto mahali hapa Abigaili. Vinaweza kuonekana kama vitu vidogo vidogo, ule mkaa wako utasogeleana na mkaa mwingine, ule mkaa, yale magunia matatu yakikamata moto, ili taifa limeokolewa. Yale magunia yakikamata moto, mbinguni kutahirisha shughuli nyingine. Wazingatie Abigaili wana nini kule. Haleluya. Inua mkono kwa kuume juu, sema e Bwana, niko tayari kukamata moto. Niko tayari kukamata moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Abigaili amenena iliyo haki. Dakika chache zijazo hivi nitakuwa tayari kutangaza kwamba kongamano limefunguliwa. Mambo ya Walawi, andiko lile la theme. Mambo ya Walawi 27 mstari wa 7. Hao binti wa Zelofehadi wamenena lililo haki. Siku zile za Musa kulikuwa na hao binti wa Zelofehadi, walienda wakanena lililo haki kwa Musa ili wapewe urithi wao. Leo hatuna binti wa Zelofehadi, tunao binti Abigaili. Haleluya. Sema binti Abigaili. Wamenena lililo haki. Kweli utawapa milki ya urithi wao pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. Utawapa urithi wa baba yao. Hawa ni watu waliovuka mstari uliokuwa mgumu kuvuka katika mila na jadi za nyakati walizokuwa nazo. Mila na jadi za nyakati walizokuwa nazo ilikuwa kama baba amezaa watoto wa kike watupu na hakuwa na mtoto wa kiume, akiwa na mashamba, akiwa na ng'ombe, akiwa na mali, hizo mali watarithi watoto wa ndugu yake. Watoto wa binti huyo hawatarithi, au mabinti hawatarithi chochote. Na hawa mabinti waliishi wakiwa waaminifu kwa Mungu na kwa taifa lote. Wakafika mahala saa urithi unagawiwa katika Israel, na wakaenda kwa Musa wakamwambia Musa, karne nyingi zimepita, miaka mingi imepita, tamaduni za wanadamu zilikuwa hivyo, lakini kwetu sisi tunataka kuvunja record, tuwe na wakati mwingine tofauti. Majira yetu sisi, urithi wetu tupewe. Na Musa akaona jambo hili ni gumu kabisa, Akasema halijawahi kuwako jambo kama hili kabisa, lakini acha niende nikamuulize Mungu mwenyewe ambaye anatunga kanuni na sheria. Musa akaenda kumuuliza Mungu. Mungu akamwambia, Abigaili wamenena lililo haki, wapewe haki yao, wapewe urithi wao. Kwa hiyo haya ni majira ambayo zile tamaduni na mila na kanuni za wanadamu zinazokushikilia zikakukanyagia zikakuweka kuwa wa nyuma nyuma, zinapaswa zivunjwe, upewe urithi wako. Nasema upewe urithi wako. Nasema upewe urithi wako. Israel hata walipokuwa wanajenga hema ya jangwa, wanajenga hekalu, wale wanaojua jiografia ya hema ya jangwa au hekalu, kulikuwa hilo hekalu la Suleiman au hekalu la Herode, la Zerubabel, ni hekalu ambalo linajengwa mahala patakatifu pa patakatifu, mahala patakatifu na mahala pa ua wa nje. Na alafu kulikuwako sasa na hekalu la Herode ambao wanasema kuna the court of the Gentiles, yani ua ambao wanakaa watu wa mataifa, wakija hawaruhusi kuingia mahala Wayahudi waliko. Na halafu kuna the court ambayo hiyo ni ua kwa ajili ya wanawake, nao wamewekwa kando kama vile watu wa mataifa walivyo. Kwa hivyo wakati wanaume wanaenda kuabudu, watafika mahala pa Mungu, watamwabudu Mungu mahala ambapo ni karibu na patakatifu. Patakatifu anaingia makuhani tu, na patakatifu pa patakatifu anaingia kuhani mkuu mara moja kila mwaka. Wanawake wanawekwa huko mbali. Majira yakaja, maandiko yanasema Yesu Kristo alikuja akakivunja kile kiambaza kinachowatenga wanawake na wanaume. Ndiyo maana leo hii unakuta tuko nao madhabahuni, tumekaa nao madhabahuni kwa sababu kiambaza kimevunjwa. Mila na jadi zile zinazosema akae kule pembeni kimevunjwa. Sema kimevunjwa. Tena kimevunjwa. Sasa mtu kama huyu binti wa Zelofehadi ambaye leo hii amekuwa binti Abigaili, anayefika mahala pa kudai kitu ambacho vizazi na vizazi, karne na karne hawajawahi kuthubutu kukidai, huyu ana namna ambayo atakabiliana na miiba, atakabiliana na michongoma. Sema atakabiliana na michongoma. Sasa hii ndio sababu uko mahali hapa, ili ujue jinsi ya kuikabili hiyo michongoma, kwa sababu michongoma itainuka. Haleluya. Napenda tafsiri moja iliyo ya kina ya Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 2. Wimbo Ulio Bora huu unaitwa Wimbo Ulio Bora, lakini ni wimbo wa Suleiman 2:2. Tutafika haraka hapo. Kama nyinyoro kati ya miiba, kadhalika mpenzi wangu kati ya binti. Unaweza kuondoa, unaweza kuedit lile neno mpenzi. Mimi hapa najiambia, eh? Kama nyinyoro kati ya miiba, kadhalika na binti Abigaili kati ya mabinti. Unaelewa unavyosoma maandiko huko ya study, eh? Lakini wacha kuongelea zaidi binti kati ya mabinti, lakini kama nyinyoro. Hebu geuka mtazame mwenzio, mwambie wewe ni nyinyoro. Haleluya. Neno nyinyoro, hebu kama uko online andika lily image. Nyinyoro ni uwaridi, ndiyo nyinyoro. Uwaridi linaitwa the lily au rose. Kwa hiyo tuna kina rose hapa, eh? Kwa hiyo kusema nyinyoro ni kama kusema rose. Haleluya. Sasa imagine hapa iko nyinyoro, iko uwaridi, Na alafu linakabiliana na miiba. Ukilichukua ua ukalitosa katikati ya michongoma, ni michongoma inaumia au ni ua linaumia? Uwaridi au nyinyoro, sema nyinyoro. Hii ni terminology ya kibiblia zaidi, na mimi naipenda. Aliyekuwa anatafsiri Biblia sijui alipata neno la ukweli au aliishiwa misamiati akaweka nyinyoro. Vyovyote vile iwavyo, Abigaili, wewe ni nyinyoro unayezungukwa na michongoma ya kila namna. Kuna michongoma nyumbani, kuna michongoma katika uchumi, kuna michongoma hata nywani mwa Mungu, kuna michongoma katika eneo la watu ambao unazaliwa nao, kuna michongoma kule ulikoolewa, kuna michongoma kila kona. Na kama wewe ni nyinyoro kati ya michongoma, hapa Mungu anataka uone kwamba ni nyinyoro kati ya binti wengine. Hapa inamaanisha nini? Binti wengine wanaweza kuwa aina ya miiba, lakini wewe ni nyinyoro. Sema mimi ni nyinyoro. Wengine ni michongoma. Hawa binti wengine, makashetata. Hebu inua mkono kwa kume juu tena, sema e Bwana, nipewe, nipewe, nipewe urithi wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tazama, hapa tunazungumzia wewe ni nyinyoro, wakati huo huo wewe ni binti. Lakini unapokuwa binti kati ya mabinti, au mabinti wengine watakuona vile ambavyo wewe ni nyinyoro. Sifa ya nyinyoro, kwanza unavutia, unavutia vilivyo vya thamani. Tutaongea kuhusiana na yale ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanamke ndani ya majira yanayokuja. Lakini moja ya sifa kubwa ya nyinyoro ni hayo manukato yake, ni harufu yake, the fragrance, the aroma. Manukato yako yananena kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Nyinyoro inasema hata kama napita katikati ya michongoma, haitanitenda mimi madhara yoyote, kwa kuwa uwepo wa Mungu unanifunika, uwepo wa Mungu unanizingira. Haleluya. Wakati mwingine unaweza kuwa na rafiki, lakini rafiki huyu akawa ni michongoma na wewe ni nyinyoro. Unapokuwa mahali hapa ni ili kusudi upate kuwa na ufahamu unaoenda mbali. Sema unaoenda mbali. Tena unaoenda mbali. Kwa mara ya tatu, unaoenda mbali, ili kuikabili. Ndiyo, hii ndiyo nyinyoro sasa. Asante Baraka. Hii ni aina mojawapo tu ya nyinyoro ambazo zinaweza kuwako huko. Ili uifikie hiyo nyinyoro, utakuwa umechubuliwa na miiba mingi sana. Sasa unashangaa kwingine kote miiba, lakini we uko pale unapendeza, una shine, bila kujali kwamba dunia imeharibika kiasi gani, nuru yako itaangaza kutokea kongamano hili. Haleluya. Kuna mtu ambaye anaongelea magumu yaliyoko nyumbani mwake. Huyu anaitwa Lamek. Lamek katika Mwanzo sura 4 mstari wa 23 na wa 24. Lamek anaongea vitu vya kushangaza na vya kutisha. Lamek ndio mwanadamu wa kwanza kuwa na wake wawili. Aliondoka kwenye neema ya Mungu, akahalifu kanuni ya Mungu, Akawa mwanadamu wa kwanza wa kizazi cha Kaini. Kumbuka kizazi cha Kaini ni kizazi kilicholaaniwa, eh? Na huyu mwanadamu aliyekuwa wa kwanza kuwa na wake wawili. Kwa hiyo Bwana, mstari wa 23, Lamek akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila. Neno Sila ndio neno Zila katika tafsiri nyingine. Ada, neno Ada inamaanisha vito vya thamani, ni kama thamani ile ya nyinyoro, na wakati Sila inamaanisha kivuli. Kwa hiyo hapa huyu mtu alioa kito cha thamani na akaoa kivuli. Hapa anasema, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Wale tunao study maandiko kwa kina zaidi, tunaamini kwamba kile kilichofanya Lameki auwe mtu ni kwa sababu hawa wake zake wawili kuna kitu walifanya ambacho hakiko sawasawa kati yao na huyo kijana aliyeuawa. Na sasa Lamek ameenda kumuua huyo kijana kwa ajili yao, na hasa hapa anaweza siwe Ada, hasa huyu Sila huyu ambaye ni kivuli. Kwa hivyo kuna binti wengine ni vivuli na kuna wengine vito vya thamani, ndio wale ambao tunaita nyinyoro. Wale ambao vivuli, ukisema twende kushoto wao wanaenda kulia, ukisema twende kulia wao wanaenda kushoto, ukisema twende Chalinze wao wanageuza kurudi nyuma. Ni vivuli. Naanza kuona kuna kuwa hakueleweki huko ndani. Mbona hakuna amina? Niishie hapa, inatosha. Mstari wa 24. Huyu mtu kwa nini ajivunie hivi? Kati ya wanaume, hebu tuongee kwamba kuna mtu kakukasirisha huko porini, iwe ni porini, iwe ni barabarani, mara sio ukapiga ngwara akaanguka akafa, ukapiga ngumi au ukachukua shoka ukavunja kichwa chake, utaenda kumwambia mke wako? Utafanya siri, yani hii hajui yoyote, hata kama nampenda namna gani, hii simwambii. Lakini kwa nini yeye anafanya kuwa kitu ya majivuno ya kujivuna? Anasema kama Kaini alilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 70, mara 77. Anataka kuambia kwamba hapa mko na mtu ambaye haogopi kuua. Haogopi kuua, na hivi mnavyomuona ametoka kuua. Na kinga ya muuaji anayo, kwamba baba yake alipoua alimuua ndugu yake, huyu ni babu yake anaitwa Kaini, alimuua ndugu yake Abili. Mungu akamwekea chapa akasema, atakayemgusa huyu Kaini nitampa mapigo mara 7 zaidi ya Kaini. Sasa yeye anasema mimi sasa mara 7 mara 77 yatampata hayo. Hii inakwambia hawa wanawake walikuwa wanahusika na mauaji aliyoyafanya huyu. Sasa kama kuna wanawake hawa wawili wamehusika, lazima asiwe Ada, lazima awe Sila, kwa sababu Sila ni aina ya kitu ambacho kinatokea lakini hakipo. Kivuli ni kitu sio halisi, eh? Mtu mwenyewe yuko kule, lakini jua limepiga kivuli, unaona anapita, asema ndio huyu hapa. Ukikamata utakuwa umemkamata. Hii ndio tofauti ya binti Abigaili na hao binti wengine. Wewe ni nyinyoro, wewe ni Ada, wewe sio Sila. Wewe ni nyinyoro, wewe sio binti wale wengine wasio na jina. Unapokuwa nyinyoro, uko pale kuhakikisha Lameki haui mtu. Uko pale kuhakikisha Lameki anayeishi makusudi ya Mungu. Uko pale kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Kama huwezi kupambanua, hapa ndipo huwa tunachanganywa. Wachungaji, moja ya mambo ambayo yanatuchanganya sana, wala tuongelei tu kina binti Abigaili, lakini tuna watu wengine ni vivuli tu kanisani. Yupo kama hayupo, hayupo lakini kama yupo. Akianza kuongea kwa kukuhakikishia. Nakumbuka mchungaji Gaudens alituletea mchungaji hapa ili tuweze kumweka wakfu nyakati fulani. Tulimhoji tukiwa pale nje, tukamhoji maswali, akasema mimi namwamini baba yangu wa kiroho, anamaanisha mchungaji Gaudens, hata iweje mimi nitaambatana na yeye. Yuko wapi leo? Anaongea mbele ya baraza la maaskofu na watu wote tuko pale, mimi analosema nitalifuata. Kama anaiona sura yake yule mtu, yuko wapi? Kivuli kina Sila, sio Swila. Acha ni mlinde mtumishi wa Mungu. Huyu anaitwa nani? Sila, sio Swila. Kama ingekuwa ndio Swila basi leo tungeomba anointing ya kubadilisha jina ije. Napenda kuipronounce kama Zila inavyotokea kwenye King James, lakini kwa sababu ya Biblia ilivyoandika ndivyo tunavyoisoma. Weka mkono wako wa kuume kichwani pako, sema e Bwana, napokea neema, napokea neema, neema ya ufahamu, kwa kuwa mimi ni nyinyoro katikati ya michongoma, ili niwe salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Wow, nadhani dakika chache niko nazo hapa kabla sijakupeleka kwenye maombi ya ufunguzi. Niliwahi kusikia kisa moja ya nyakati hapa. Nataka kuweka mkazo kwenye roho ya ufahamu kukaa ndani yako, kupambanua mambo, kwa sababu kama wewe ni nyinyoro kwa sura ile, ukizungukwa na michongoma, usipoweza kupambanua hiyo michongoma itakurarua, hiyo michongoma itaondoa uzuri wa Mungu katika maisha yako. Hiki ni kisa cha binti ambaye alikuwa anaitwa Jenny. Jenny alikuwa yuko kwenye supermarket moja ananunua bidhaa zake, anachukua kwenye tray anaweka vitu. Na akafika mahala, Jenny hakuwa ameolewa, ni binti. Kwenye kona fulani ya corridor za supermarket akutana na huyu kijana. Kijana anavutiwa na yeye na yeye anavutiwa na huyu kijana. Akiwa anawaza akawaza, huyu kijana ni nani? Lakini Jenny kageuza fahamu zake akaona, hii mawazo natoka wapi? Ngoja nielekee mwelekeo mwingine. Nafika kwenye counter, nalipia vitu vyake. Huyu mhudumu wa kutazama hesabu anampatia bili yake. Nyuma yake Jenny kuna huyu kijana amesimama, anamwambia nimelipia hiyo bili yake. Na Jenny anapogeuka anamtazama anasema, sikufahamu ni yule kijana ambaye amekutana naye huko kwenye corridor za supermarket. Mimi sikufahamu utalipiaje bili yangu? Akasema ni sawa, mimi nachagua kulipia. Huyu mhudumu akasema, huyu ni Mr. Jackson, yeye ni manager wetu hapa na ndiye ambaye ni sehemu ya watu wanaomiliki hizi share za hii duka. Kwa hiyo huwa anakuja wakati wowote, anachagua kumlipia mtu yoyote anayejisikia kumlipia. Kwa hiyo leo ni bahati yako. Na kwa sababu amesikia ushuhuda wa muuzaji, akasema basi asante, akampa shukrani, akaondoka. Na kutokea siku ile Jenny akiwa anaendelea kutafakari Wakakutana tena na tena na huyu kijana na urafiki ukaanza. Miaka miwili baadaye wakafunga ndoa. Na Jeni kama walivyo mabinti wengine ameanza kuchumbiwa, akamweleza rafiki yake wa karibu. Sasa huyu nisimuite jina lake halisi, ndio nimuite kuwa yeye ni Zila. Huyu sasa ni binti mwingine, yeye atakuwa ni Sila. Sema Zila. Tena Sila. Nikisema Zila, nikisema Sila, utaelewa tu kwamba hapa kuna mahala ulimi wangu umenasia kwenye tafakari. Amen. Naamini kwamba hiyo harufu ya vitunguu haifanyi njai ianze kusikia kwamba maliza haraka tuende. Akamwambia, nimekutana huyu kijana yuko hivi, yuko vizuri, amenichumbia. Na mambo yalienda kwa haraka. Jeni akiwa anaolewa, Sila walikuweko pale karibu kabisa kati ya wale wasindikizaji. Lakini ndani ya Sila kulikuwa kuna kitu kinasema, huyu Jeni hastahili kabisa kuolewa na kijana kama huyu. Mimi ni mrembo kuliko yeye, nimesoma kuliko yeye, na nina kazi nzuri, kwa nini aolewe yeye? Miaka 5 baadaye, Jeni ana watoto wawili na ni mjamzito wa mtoto wa tatu. Sila bado anaendelea na juhudi zake za kumgangaganga huyu kijana ili ikiwezekana amnyakue kutoka kwa rafiki yake. Miaka 2 ya kungoja uchumba na miaka 5 baadaye ilikuwa ni miaka mingapi? Miaka 7. Wewe kama ni nyinyoro na kuna kiumbe anaweza kuyawinda maisha yako miaka 7 hakati tamaa, lazima akili yako ichangamke kujua kuna mahala anaweza kuonekana kuwa anafanana na rafiki, lakini anachotafuta ni kuharibu manukato na uzuri wa nyinyoro hii. Moja ya siku huyu binti Sila alienda kwa mganga akasema, nimechoka, najaribu kumuinda huyu kijana lakini simpati, na kuwaje? Na mganga akamwambia, ni kitu rahisi sana. Nenda machinjioni kule wanakochinja ng'ombe na wanachinja mbuzi, waambie watu wakiisha chinja mnyama, saa ile wakiwa wamechinja, yule aliyechinjwa wakupatie kipande kidogo cha nyama, kama utalipia sawa, lakini kipande cha nyama uje nacho. Kwa hivyo Sila kaenda, wakampatia kipande cha nyama na akarudi kwa mganga. Akasema, nyama ni hii hapa, nimepata ya kutosha. Akasema, sikuhitaji kila kitu, lakini mganga kaichukua akaiweka kwenye viungo vyake, akaifanyia fanyia mazingaombwe yake ya kiuganga na uchawi, akampatia. Akamwambia, utachukua hiki kipande cha nyama, kihifadhi kwenye viungo vyako vya uzazi kwa muda wa siku 7. Na baada ya hapo andaa mlo wowote unaoweza kuuandaa, mpatie huyo mtu ambaye unataka kumnyakua. Na Sila akafanya hivyo. Unaona watu walio waovu ambao hawaogopi kulipa gharama ya kutekeleza uovu wao. Na wewe unakwenda kwa Mungu, unaenda ukiwa huelewi elewi unatafuta nini. Lazima ufanye uamuzi, na ukinena unene iliyo haki, urithi wako upewe. Mwisho wa siku yule kijana hakuwa anaelewa, anajua tu ni rafiki wa mke wangu tangu akiwa mabinti wote. Sasa amefika kwake, ameandaliwa mlo, akala mlo wa kichawi. Akili yake ikaanza kugeuka. Vita iliyokuwa inatokea kati yake na mke wake haelewi ni nini. Kafukuza mke na watoto, na Sila akaingia ndani ya nyumba.
Miaka ikaendelea kwenda. Huyu Sila akapata watoto watatu. Maisha yanaendelea. Na Jeni alikuwa akiendelea kungoja, anasema Mungu atanirejeshea tu mume wangu siku moja. Siku ikaja, mtu mmoja akamwambia Jeni, twende kanisani, huku kuna maombi. Wakatoka mahala wakaenda kanisani kusali. Na wakati huo huo Sila kesha relax, anajua miaka imeenda sana, sasa tuko na watoto watatu na hakuna chochote. Akasahau kwenda kutekeleza masharti ya mganga aliyokuwa anatakiwa kupeleka mwaka kwa mwaka. Akaona mimi naachana na mambo ya uganga, mimi nimeshakuwa mume, nimepata watoto tunao, nyumba nimechukua, sasa kwenda kwa waganga mwisho watu waje wanishtukie bure. Akakaa huyu kachomokea kanisani, maombi ya moto kama tutakayokuwa tunaomba mahali hapa yakashuka. Umeme wa radi ya Bwana ukamchapa yule mwanaume kule alikokuwa. Usiku mmoja anashtuka, he! Anaangalia pembeni. He? We nani? Anasema we nani vipi? Unamaanisha nini we nani? Mimi si ni mke wako. Anasema we huwezi kuwa mke wangu. Mke wangu yuko wapi? Anaona huyu yuko serious kuliko anavyojiona, anavyoongea yeye. Huyu akaanza kupiga makelele, katoka chumbani kaenda sebleni, anauliza kila mtu. Watu wanaona ehe, yamemkuta. Wakamtuliza chini kidogo, wakamwambia kwani we ulikuwa wapi? Ulishafukuza mke wako wewe mwenyewe? Hapana, mimi sijawahi kufukuza. Kuna wanadamu wanaweza kuwa huku duniani nafsi zao zikakamatwa zikafungiwa mahala, huku wanatembea tu kama zombi fulani linaenda, lakini mwenyewe hayupo. Ndio sababu tukiamua kuuita moto, tunauita moto, tunajua tunachokiitia kwenye huo moto. Mwisho wa siku Mungu akamsaidia Jeni, ukamfuata keshaenda kijijini kwa wazazi wake. Huyu bwana akaomba msamaha na kujieleza. Wakarudi wakamfukuza Sila na watoto wake watatu, akasema watoto huko waliko nitatunza, lakini huyu sio mke wangu, mimi nachukua mke wangu mwenyewe. Hii ikuambie kama wewe ni nyinyoro. Ameongea mwingine hekima hapa kwamba unamulika kuanzia miguuni pako. Huyu anakupenda sana, anajidhabihu sana, ndio msiri na mwandani wako. Kitu cha kwanza kizuri ukipata ndio unamwambia. Uwe na hakika na yeye kuwa na yeye ni nyonyoro kama ulivyo wewe. Kama yeye sio nyinyoro, yeye ni miongoni mwa binti wengine. Mstari wako ujizungushie duara kwamba yaliyo ya nyinyoro yabaki kuwa ya nyinyoro. Sema mimi ada, mimi ni nyinyoro, mimi sio binti mwingine, wala mimi sio Sila, mimi sio kivuli, mimi ni nyinyoro, mimi ni binti Abigaili. Katika jina la Yesu napokea urithi wangu juma hili katika jina la Yesu. Amen. Ndivyo utakavyoona nyinyoro huyu anakabiliwa na rafiki zake, anakabiliwa na yale ya nyumbani mwake, anakabiliwa ili atengwe na yale yaliyokuwa baraka aliyopewa na Mungu. Mungu na akupe wewe kuhifadhi maarifa ya ufunuo wa makusudi yake tangu sasa na kufikia siku ile Ijumaa ya kilele cha kongamano hili. Nuru na manukato yako kama nyinyoro binti Abigaili ianze kudhihirika. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Utatumia break hii mara baada ya session hii kuwatafuta ndugu zako wote ambao unajua kwamba kongamano hili hapa Chalinze lina mengi ya kuwasaidia.
Taka kujua wako wapi, taka kujua sababu iliyowazuia. Kama ni sababu iko kwenye uwezo wako kuwasaidia, wasaidie, waambie njoo kwenye kongamano. Wachungaji, sina mpango wa kuwaelekeza juu ya kazi yenu, na hii ya kungoja mje hapa, sijui katibu anasema baada ya hapa tutaitana tuanze kuzungumza. Ukishakuwa umekuja hapa alafu ukaacha watu nyumbani, alafu ukaanza kwenda ndio uanze kuwaita waje kwa sababu mmekutana, katibu akaweka pressure. Nadhani tungewaacha kwanza Binti Abigaili wakae pembeni mpaka tupone sisi kabla ya kujua tunawasaidiaje hao. Moja ya vitu ambavyo hatuvibebi kiwepesi kabisa ni uwezo wa kucoordinate mambo ili yaje katika kiwango kile cha ubora unaotakikana. Kuna namna ambayo ikiwa familia itapata pumziko lolote la maana lenye kueleweka, lazima Abigaili katika familia hiyo wazijue nafasi zao vema. Kuna namna ambayo ikiwa kanisa litapata amani na utulivu ulio mzuri, lazima liwe ni kanisa lililo na Abigaili wanaojua kusimamia nafasi zao vema. Hali kadhalika taasisi nyingine zozote na mpaka taifa lote. Tukiisha kujua hivi, kwetu sisi sio hasara, sio hasara kutenga siku tatu kukaa chini ili kupata maarifa na ufahamu vitakavyogeuza mwenendo wetu maisha yetu yote. Kusafiri umbali mrefu, sio tu kutoka kona za parish zetu kuja hapa ili tujifunze. Ndio maana inaweza kugharimu mara nyingine tunaleta wahudumu kutoka mbali kabisa kwa gharama zote ili waje watushirikishe yale ambayo Mungu amewapa juu yao. Tunapofanya haya yote ni kwa sababu tunathamini ufahamu na roho ya akili njema. Kati ya vitu tutakavyokuwa tunaongelea pengine hapo mbeleni ni hicho, kuwa na ufahamu. Hallelujah. Thank you Lord. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe Yesu, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka mbeleni heshimiwe hayani mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe mbeleni kute mashaka sawa sawa katika safari yangu tatembea katika safari yangu tatembea katika safari yangu tatembea katika safari yangu tatembea katika safari yangu tatembea.
Safari utatembea katika safari utatembea katika safari utatembea katika safari utatembea katika safari katika safari utatembea. Inua mikono kote miwili juu sahi, omba pamoja nami, paza sauti yako. E Bwana, siku hii ya leo nimekuja Chalinze pamoja na familia hii yote ya ENCC. Nimekuja Chalinze pamoja na familia hii ya Abigaili. E Bwana, niko tayari kuvuka mpaka wa vizuizi, niko tayari kuvivunja vikwazo, niko tayari kuvuka mpaka wa kugandamizwa katika jina la Yesu. Nipewe haki yangu, nipewe haki yangu, nipewe haki yangu siku hizi tatu. E Bwana, nipewe haki yangu, haki katika huduma, haki katika uchumi, haki katika afya, haki katika ufahamu, haki katika ndoa. E Bwana, nanena pamoja na binti Abigaili yaliyo haki, nakataa kufananishwa na binti wengine. Mimi ni nyinyoro, mimi ni ada, ni kito cha thamani, mimi sio kivuli. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, washa moto wako juu ya maisha yangu, washa moto wako, washa moto wako, washa moto wako kwa mara ya tano, washa moto wa Roho wako katika maisha yangu, washa moto wako juu yangu kwa mara ya saba, washa moto wako. Ndiyo Bwana, ule moto uliokusudia uwake ili mipaka ya Abigail iongezwe na uachiliwe tangu saa hii. Uachiliwe, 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 uachiliwe. Mwako wa moto wako, moto ule ambao hautazima nyakati za kizazi chochote, ili yale yote ya urithi wao yaachiliwe. Ukiwapa wao urithi wao, sote tutakuwa tumepona. Ukiwapa wao urithi wao, sote tutakuwa tumefanikiwa. Ukiwapa wao urithi wao, sote tutakuwa tumeinuliwa. Wapewe Bwana, wapewe Bwana, wapewe Bwana, wapewe Bwana, wapewe Bwana, wapewe Bwana. Hawa ni vito vya thamani, hawa ni nyinyoro kati ya michongoma. Asante Bwana Yesu. Oh, uwepo wako uwe ngao na kigao juu yao. Yale yaliyo machungu katika nyumba zao, katika familia zao, machungu na majeraha waliosababishiwa na wengine kwa makosa ya wengine, wao wakabeba machungu na madhara. Katika kongamano hili Bwana, wape kugangwa, wape kuponywa, wape kufunguliwa. Yale wanenayo hata Musa hakuyaelewa, lakini wewe Mungu ulimfanya Musa kuelewa. Acha tangu mwanzo na kilele cha kongamano hili watu wakaanze kuelewa, wanaume wakawaelewe, wanawake wakawaelewe, vijana wakawaelewe, wazee wakawaelewe, watoto wakawaelewe. Baba, kama lilivyo jina lao kwamba wao ni furaha ya Baba, tupe kuiona furaha yako e Mungu kupitia maisha yao, na tupe kutengwa na yoyote aliye uchungu na aletayo huzuni. Uwe wewe Mungu utakayewatetea, utakayewapigania, utakayechukua mateka kila michongoma inayotaka kuondoa hali ya manukato ya uzuri katika nyinyoro hizi. Na Nena na mbingu ziwe wazi kuachilia ya umande na mvua kutoka hapa Chalinze na kila kona ya taifa hili. Na nena na nchi na ardhi ya Chalinze, barabara zako, nyumba zako, miti yako, wanyama wako, ndege wako, mavumbi yako, watu walioko humo, fedha zako na vyote vitatutumikia vema mahali hapa. Na nena na vyakula na maji vitatutumikia vema mahali hapa. Na nena kulala kwao na kuamka kwao itakuwa salama muda wote watakaokuwa mahala hapa. Kutoka kwao na kuingia kwao itakuwa salama katika jina la Yesu. Wao na vitu vyote walivyo navyo, malaika wako wema watapanda na kushuka wakifanya vituo mahala hapa, ikawe salama juu yao. Bwana, nakusihi mpe kila mmoja wetu muujiza utakaokuwa ushuhuda wa kukumbukwa kwa makongamano yajayo, kwamba katika kongamano hili la Abigail amenena iliyo haki, ulimtendea jambo kubwa ambalo hawezi kulisahau maisha yake yote. Naweka wakfu nyua hizi zote na zifanywe kuwa nyua za Mungu katika majira yote tuwako mahali hapa. Naweka wakfu mandhari hii na iwe madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu mwenye enzi. Vyote vinavyotumika mahali hapa, kona yoyote vilikotoka, ikiwa ni viti, ikiwa ni meza, na vyovyote tunavyovitumia, mahala popote vilipobeba uvuvio wowote usio wako, umefishwa na kutoweshwa kwa damu ya Yesu tangu saa hii. Tunanena kuwekwa wakfu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na hivi kwa mamlaka ile ulionipatia na mafuta yale ulionipaka, na nena kukatwa kwa utepe na mbingu kufunguliwa, kongamano la Abigail katika ngazi hii ya taifa mwaka 2021. Abigail amenena iliyo haki na apewe haki yake, apewe urithi wake. Limefunguliwa rasmi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nisikie vigelegele na kelele za shangwe kwa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Abigaili, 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 Abigaili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha mbele za Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kipekee kwa ajili ya watumishi wa Mungu walioko madhabahuni tayari wamekwisha kumsikia Mungu ili kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Nimwombe mweka hazina kama ana tangazo kuhusu muda unaoendelea mbele yetu. Tupigie makofi Mungu wetu wakati mweka hazina anapokuja hapa mbele. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tunamtukuza Mungu wetu. Kongamano limefunguliwa. Bwana ameanza kunena nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi ratiba ambayo itafuata jikoni bado kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bado kidogo, tutasubiri kwa muda mfupi. Nafikiri wakati tunasubiri tunaweza tukaendelea kumsifu Mungu. Ni muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niwaruhusu watumishi wa Mungu walioko madhabahuni wapate kutoka na kwenda sehemu yao, wakati sisi tukimsifu Mungu. Muda mfupi ujao, ratiba ya chakula iko kama ifuatavyo. Watumishi wa Mungu walioko hapa watapata chakula katika hema ya pale nje, na sisi wengine tutapewa utaratibu. Praise team walioko hapa waendelee kumsifu Mungu kwa muda mfupi, kisha maelekezo yako kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise team, karibu.